Nenda Mbeya kafanya utaratibu huo, nitapokuja Mbeya tukutane, au pima unitumie kipimo kwa njia ya WhatsApp. Chagua kati ya hizo njia mbili. Lakini nilichokuwa nafanya, nilikuwa nataka kuonesha kama dawa uliopata imekusaidia, lakini changamoto ni kitu fulani, na changamoto hiyo umeiondoa kwa kutumia hivyo vitu vinne ambavyo umeenda sokoni mwenyewe kununua na umepika mwenyewe. Sawa, hiyo ndio bado positive, lakini kwa uzoefu wangu mimi wa miaka 30, hili ni tatizo ambalo linaondoka kwa masaa 6 kwa siku moja, masaa 6. Na hii utaiona hii video yako naipandisha kwenye mitandao yote ya kijamii. Ukienda utatizama inavyoanza kuandika na inavyoanza kuchora na unavyoshindwa kuwa strong, uko medium, uko weak. Sasa na umepata maambukizi leo ambao wewe umekunywa kikombe kimoja. Mimi nataka unywe vikombe hivi vitatu.
Vitatu.
Sasa chagua kati ya hizo, unisubiri Mbeya au tukutane Alhamisi. Kati hizi tizama bajeti yako ya kukaa Dar es Salaam. Umefikia hoteli, umefikia wapi?
Nifikia hapa hapa.
Ya, sasa unaona changamoto hiyo.
Niende tu nivitumie nyumbani.
Nenda nyumbani katumie. Alafu ukisikia mimi nimekuja Mbeya nikimbilie.
Maana nitakaa ninywe asubuhi.
Mimi nataka unywe siku moja tu.
Ehe.
Siku moja kunywa mara
Tatu. Asubuhi.
asubuhi, yani kila baada ya saa moja.
Kila baada ya saa moja kama vile tunavyokunywa saa.
Yani kwa mfano sasa umekunywa saa ngapi leo?
Leo hii sijanywa, niko kwenye gari.
Chai nilokuelekeza hapa dada.
Aha, sawa.
Pole.
Nilikunywa ilikuwa saa 8 dakika 32.
Okay, ukishakunywa unapumzika dakika 30 au dakika 40.
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo.
Unapumzika. Ukishapumzika unaandaa chai nyingine. Yaani jumla weka saa moja chai ya kwanza.
Ndiyo.
Alafu unakwenda kuandaa chai ya pili ambayo itakuwa saa ya pili.
Ndiyo.
Alafu saa ya tatu.
Sawa.
Kama ukinywa utakuwa unakunywa tu kwa niaba ya kufresh mwili wako, lakini hunywi kama una changamoto ya ugonjwa. Si kama naeleweka Kiswahili?
Nakuelewa.
Yeah. Sasa hata ukienda huko kwako Mbeya kunywa mara moja tu. Na vizuri wewe una kipimo, kwa sababu unaanza na punje 7, hii yako itaanza na 14. Alafu na punje 21. 21 ni yule mtu very strong. Lakini wewe haiwezekani ukatumia punje 10 na 21 za kitunguu saumu, haiwezekani. Mizidi punje 14. Ambao nafikiri vitu vyote kutumia gharama utumia shilingi ngapi?
Hivi hela ndogo, si ni 2000 na kitu, kati ya 3000 2000 na
Kwa hiyo ina maana ukiweka 6,000 yako, hii kesi mimi sijapona itakuwa imeisha.
nitumie sasa kwa siku ngapi?
Mungu wangu. Mimi sijui Mbeya mnazungumza lugha gani? Nimekuambia masaa 3 dada. Au unawaza nini?
Masaa 3.
Masaa 3. Mara ya kwanza ni vizuri ukaona kipimo.
Haya ni.
Ili nikuelekeze, kila baada ya saa moja unapima, unanitumia WhatsApp. Msigwa wa kipimo cha saa moja kimetoa picha hii. Sasa mimi nitakuelekeza uongeza au punguza. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Alafu naenda saa ya pili unatengeneza chai. Saa ya tatu then unanitumia. Siku zinaofuata ni mara moja tu, aidha asubuhi au wakati wa kulala, unakunywa chai yako unalala.
Ile ya kawaida tunayokunywa ya kawaida ile.
Una swali lingine dada? Kama huna ni kuruhusu uende zako Mbeya. Na siku hizi kuna magari yale ya jioni ambayo ni mazuri kwa kweli, mnajikuta Safari inakuwa fupi fupi, unajikuta asubuhi, Mungu akipenda.
Fupi sana.
Mnaingia saa ngapi kama kutoka hapa jioni?
Mfano jana nimetoka saa 1, nimefika hapa saa 2.
Saa 1, saa 2 asubuhi. Afadhali kama una biashara yako, haya piga picha. Kama una biashara yako unanunua jioni, unapumzika, unarudi zako nyumbani.